Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa kuna taarifa mpya imetoka. Wazungu wanasema breaking news kumuhusu BONIFACE JACOB ama ex mayor Ubungo. Watu wengi wanamfahamu jamaa huyu, jina lingine huwa anajiita Boni Yai. Kupitia Chadema Tanzania wameandika taarifa hii, mimi na nukuu: breaking news, BONIFACE JACOB ex mayor Ubungo amekamatwa eneo la Halotel ya Golden Folk Sinza majira ya saa 11 dakika 9 jioni ya leo tarehe 19 Septemba mwaka wa 2024, ambapo polisi wawili wenye silaha na askari watatu waliokuwa wamevalia kiraia na wenye silaha pia walifika hotelini hapo na kumkamata kwa nguvu na kumpakia kwenye gari yao aina ya Defender. Katika kurupushani za kukamatwa, Boniface amechaniwa nguo na sasa OCCID wa Oysterbay amewataka mawakili wetu kumpelekea nguo kituoni hapo. Tunaendelea kufuatilia taarifa za kina kuhusu tukio hili. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Chadema Tanzania katika ukurasa wao wa X kwamba mwamba wa Chadema huyo BONIFACE JACOB ex mayor Ubungo ama Boni Yai tayari na yeye amekamatwa na yupo polisi mpaka hivi sasa. Ikumbukwe tu ya kwamba Boni Yai ama BONIFACE JACOB alijitokeza siku kadhaa nyuma na kusema ya kuwa mtu wa kwanza wakitaka kukamata watu akamatwe yeye. Hivyo basi ilionekana jamaa huyo anajamini na alikuwa akiongea maneno hayo hadharani mbele ya media kabisa kwamba waanze kumkamata yeye ndio wengine wafuate. Haijajulikana bado sababu ya Boni Yai kukamatwa ama BONIFACE JACOB. Tutakwenda kufahamu kwa sababu Chadema wanaendelea kutoa taarifa na kuripoti. Hivyo subscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kila ambapo Chadema watatoa taarifa kumuhusu huyo BONIFACE JACOB, basi tutakuwasilishia hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Maoni yako ni muhimu sana. Bye bye.